Lakini kwa sasa moja kwa moja tuingie katika mapitio ya magazeti ya asubuhi ya leo, ambapo ninalo gazeti Sport Starehe, gazeti Dimba na gazeti Kabumbu. Katika magazeti yaliyoandika habari za kimichezo na magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, tuna Habari Leo, Mwananchi, Nipashe, Jambo Leo na Tanzania Daima. Tukianza na gazeti Sport Starehe, ukurasa wa mbele limeandika Yanga yaipa mkosi BDF, Jogoo lazima awike ligi kuu Tanzania bara. Leo Jumamosi Februari 2, Stand United watacheza na Simba saa 10 kamili jioni, Mbeya City watacheza na Yanga saa 10 jioni na Azam FC watacheza na Prisons saa 10 jioni. Lakini ligi kuu England, Tottenham watacheza na West Ham saa 9 alasiri, Everton na Leicester City saa 11 na dakika 5 jioni na Southampton na Liverpool watacheza saa 1 na dakika 15 usiku. Ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Starehe. Hii ya Simba balaa tupu ni habari katika ukurasa wa mbele. African Sports, Mwadui mwisho wa ubishi, Jangwani waiteka Mbeya City, lakini Mourinho amwita aliyebaguliwa. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Yanga yaipa mikosi BDF. Ni nuksi, huku Yanga ikiendeleza dozi kwa timu zinazokutana nazo wabaya wao katika kombe la shirikisho BDF ya Botswana, amba mambo ni mazito zaidi kwao. Hii ya Simba balaa tupu ni Simba balaa, ndivyo anavyokiri kocha Goran Kopunovic aliyesema kwamba sasa hakuna wa kumzuia katika harakati zake za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ukurasa wa tatu umeandika Mwadui African Sports shughuli Gama Cup kuanza kutimua vumbi, Mwambusi ngumu kutabiri, Majimaji wapongezwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Sport Starehe umeandika kandamiza ni bondia huyu Floyd Mayweather hatimaye ametoa taarifa rasmi kwamba pambano lake dhidi ya Manny Pacquiao sasa litafanyika baada ya wawili hao kusaini mkataba na litakuwa na thamani ya dola milioni 250. Tiketi za Mayweather Pacquiao ni ghali, ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Sport Starehe. Tukiingia katika gazeti Dimba, ukurasa wa mbele limeandika siri ya ushindi Simba hii hapa. Yajipa pointi za Stand United, yaahidi ushindi kila mechi. Arsenal ya peta, Chelsea ya banwa, Manchester United chali ligi kuu England. Ni habari katika ukurasa wa 24. Samatta akata mzizi wa fitna, TP Mazembe, Mayweather Pacquiao pambano la masumbwi hali zaidi duniani. Kocha Yanga aibuka formation hatari. Ni Sherman Tambwe Ngasa wapewa kazi maalum Mbeya. Coutinho Haruna Niyonzima Twite kukosa mechi. Chanongo kutua Yanga kiulaini, lakini mfupa uliomshinda Falcao Cavani atauweza Manchester United? Hilo ni swali katika ukurasa wa mbele wa gazeti Dimba. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, siri ya ushindi Simba hii hapa. Ni matokeo mazuri ya klabu ya Simba katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara inayoendelea hivi sasa yameanza kuonyesha ukweli kwamba uongozi wa timu hiyo ukishirikiana na benchi la ufundi wamepata siri kubwa iliyokuwa ikigharimu timu yao. Azam yafanya umafia Sudan. Ni Azam wametua Khartoum Sudan na kufanya umafia wa kutisha baada ya kukodi basi maalum la kuwabeba wachezaji wao ili kukwepa hujuma za wapinzani wao El Merreikh. Ukurasa wa tatu umeandika Mbeya City wakutana usiku kuiua Yanga. Ni Yanga wamekaliwa kikao kizito usiku kilichoshirikisha viongozi wa mkoa na jiji la Mbeya katika kuhakikisha timu yao ya Mbeya City inaifunga Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara utakaopigwa leo uwanja wa Sokoine. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba umeandika kimeeleweka, Arsenal ya peta, Chelsea ya banwa, Man U chali. Hawa ni vinara wa ligi kuu ya England Chelsea wakicheza pungufu walilazimishwa sare ya bao 1 na Burnley, huku Arsenal wakishinda 2-1 dhidi ya Crystal Palace na Manchester United wakikubali kipigo cha mabao 2 dhidi ya Swansea. Barcelona yapigwa knockout ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Dimba, lakini Rodgers afunga mjadala wa Balotelli. Hilo ni gazeti Dimba. Na tukilitazama gazeti Kabumbu, ukurasa wa mbele limeandika mbele daima, Pluijm amtengeneza mbadala wa Twite, Manji afanya kufuru Yanga, El Merreikh wamfuata Bartezi, watenga dau nono, Coutinho meno nje Yanga, Msuva hii ndiyo siri ya mabao yangu, lakini Ngasa apewa wosia mzito Yanga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Kabumbu umeandika maumivu Messi 2014 ulikuwa mwaka wa shetani. Hilo ni gazeti Kabumbu. Na tukitazama gazeti Sport Starehe katika Spoti Leo, kumradhi, katika ukurasa wake wa mbele limeandika matajiri Simba sasa waishika Shinyanga, Mayweather Pacquiao tema mate chini Mei 2, Azam Prisons mtihani muhimu usiku wa leo, lakini Mourinho ataka Hazard alindwe zaidi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Spoti Leo umeandika hatari Mayweather na Pacquiao, Mourinho ataka Hazard alindwe zaidi. Huyu ni kocha Jose Mourinho amewaomba waamuzi kumlinda Eden Hazard vizuri kwa kutoa kadi za njano zaidi kwa wale wote ambao wanamchezea faulo za hatari anapokuwa dimbani. Gazeti hili linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukitazama magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, gazeti ya Habari Leo Jumapili ya leo limeandika miliki maeneo ya madini kufutwa. Miliki maeneo ya madini kufutwa ni yale yaliyotelekezwa bila kufanyiwa utafiti. Waziri asema yamekuwa chanzo cha migogoro, leseni walioshindwa kulipa nazo kunyang'anywa. Pinda apiga marufuku ukarabati maabara za zamani. Huyu ni Waziri Mkuu Mizengo Pinda amepiga marufuku ukarabati wa maabara za zamani za shule za sekondari na kusisitiza. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Na habari picha inamwonyesha Waziri Mkuu Mizengo Pinda akitazama mafunzo kwa vitendo ya kumfanyia upasuaji panya yaliyokuwa yakifanywa na wanafunzi wa kidato cha tatu Rosemary Kapugi na Faudhia Ndunguru wakati alipotembelea maabara ya biolojia ya shule ya sekondari ya Kiwere jimbo la Kalenga akiwa katika ziara ya mkoa wa Iringa hapo juzi. JK asisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kikanda. Na tukiingia katika kurasa za ndani, mmiliki wa maeneo ya madini kufutwa. Ni serikali imetangaza kuanza kufuta umiliki wa maeneo yaliyotelekezwa na wachimba madini kote nchini, ikiwa ni pamoja na kunyang'anya leseni zilizoombwa na wachimbaji ambao wameshindwa kuzilipia. JK asisitiza umuhimu wa ushirikiano. Ni Tanzania inaunga mkono kwa dhati ushirikiano wa kikanda na ni muumini mkubwa wa Umoja wa Afrika na ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Community. Chadema kuanza elimu ya mpiga kura. Ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetarajia kuzindua operesheni ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima itakayoitwa mkoa kwa mkoa. Hawa Ghasia afagilia fao la elimu la LAPF. Ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Bi Hawa Ghasia amesema fao la mkopo wa elimu linalotolewa na mfuko wa pensheni wa LAPF ni msaada mkubwa kwa waajiri nchini ikiwemo serikali.